Yo, what's up everybody? This is Precious Maina, the hottest king town. Tunakutana tena katika Bongo Exclusive, yale ma exclusive makali kabisa ya wasanii wa ndani ya nchi ya Tanzania. It can be waimbaji, it can be wachekeshaji, bongo movies, whatever, but it is special exclusive kutoka Bongo Exclusive Online TV. Wewe ambaye bado huja subscribe, make sure una subscribe, lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kutupata kwa kuandika Bongo Exclusive. Tukutane kule, ka share, ka comment, ka like. Comment yako ni muhimu sana, usikose. Leo bwana niko na mtu wa Singeli, eh? Mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Ehe, nafikiri kila mmoja anamfahamu Kinata MC, si ndio?
Yes, of course.
Mambo vipi Kinata?
Mimi namshukuru Allah, poa ese.
Kumbe Kinata ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu eh.
Acha kabisa.
Kabisa yani.
Okay, jina lako halisi ni nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Suleimani Edgar Kasembe, Suleiman, Maalim Suleiman.
Ah, mashallah, mashallah, mashallah. Ah, kumbe Kinata vipi, ulipita madrasa?
Namshukuru Allah, madrasa nilipita kidogo, sio sana ile, si unajua, ila a half a point, you know, something like this. Yeah, kitu kama hiko yani.
Hongera sana. Sana sana. Bana, kwa ambaye amfahamu Kinata MC ndo anamuona sasa hivi. Kinata MC ni mwimbaji wa Singeli, lakini pia ni mwimbaji wa kwanza kabisa kuimba Singeli kwa lugha ya Kiingereza. Hivi Kinata, lugha ya Kiingereza na Singeli, hii idea ulitoa wapi?
Bwana, hii fikra na hii fikra inatokana na tunu ya Mungu, na sometimes unaweza ukasema njaa, madam njaa inatisha. Yaani njaa inaweza ikakufanya utengeneze kitu ambacho ukijui. Kwa katika kunipa tunu Mungu ndo akanipa hii inaitwa Singlish, you know?
Oh my God, oh my God.
Singlish, yeah. Ni Singeli ya Kiingereza, kwa mfano Kiswa English, so you can call Singlish.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah. Hatari.
Ah, sawa sawa. Sasa bwana Kinata, unaonekana unajua Kiingereza vizuri sana. Shule vipi wewe?
Bwana, mimi nikwambie tu kweli, mimi Kiingereza sio sana, najua tu Kiingereza cha Singlish. Mi shule elimu yangu nimeisha kidato cha 4.
Chana.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa kusini mwa Tanzania, sehemu moja inaitwa Lindi. Yeah.
Okay. Tunaona Walindi wanajitahidi kujua Kiingereza sana sana, si ndio?
Tatizo hilo.
Eh bana, hongera sana. Hongera sana. Lakini pia mimi ningependa kufahamu Kinata kabla hajawa Kinata alikuwa nani?
Okay, asante. Bwana Kinata, kabla hajawa Kinata, mi actually nilikuwa ni dancer. Unajua nacheza style fulani, iliingia pale kati kiduku, lakini nilianza kucheza hivyo before ya kiduku, kwa nilikuwa dancer. Baadaye Mungu akaniconvert from dancers nikaenda kuwa MC, yani Master of Ceremony. Nilikuwa nikaa nacheza lakini pia ni MC ambaye nilianza kwenye MC wa ile ya mashuhuri, labda anakukodi Mama Ali, unapeleka mziki pale, kwa unaimba unamsifia labda Mama Ali hapo ndo anatunza, si unajua wazimu wangu ukinipanda tangu wontavua zile, sijaona Mama Ali tikisa, unajua zile. Kwa nikawa nafanya zile mtaani nakodiwa hivyo, nachukuliwa hapa. Baadaye sasa, baada ile IQ kidogo kukua, unaonekana na livebu kwa watu wakaona Kinata ana kitu, nikawa sasa vile vile ni MC wa kwenye mapati vile nakodiwa, labda si ndio fema bibi na mabwana, karibuni sana siku ya leo. Leo si unajua zile kwa ikawa sana zile nafanya kwa niko huko kwa mpaka kutoka huko nikaja kwenye nature sasa ya kuja kuimba. Kwa mimi hapa nilipo ni dancer, hapa nilipo ni MC Master of Ceremony, lakini pia ni mwimbaji, kwa ni multipurpose.
Hey, hongera sana. So mtu akitaka wewe ukawe MC kwenye sherehe yake, ipoje? Malipo yapoje?
Ipo hii bado sijaiweka IQ, maana mimi ni mtu wa Lindi, nimekwambia Dar es Salaam nimekuja baada ya kupata don't let me go for my baby, love me forever, for na go my heart to break me down. So ndio imenileta Dar. Kwa kule nilikuwa nafanya shughuli hizi, kwa hiyo natengeneza ile kitu fulani ni hata mkazi wa Dar anapata huduma yangu MC, lakini katika kupangilia ile program kwamba labda nitahudumia vipi shughuli yangu MC, kwa bado ni katika kupanga mipango na management. Yes.
Ah, sasa unaonekana Kinata ni mtafutaji sana. Yaani wewe ni MC, wewe ni mwimbaji, lakini wewe pia ni mchezaji na bado huduma ya kucheza unatoa.
Huduma ya kucheza kwa sasa hivi natoa tu labda kwenye ile video zangu na kwenye show ile, lakini kusema labda mtu anikodi, maana mimi nilikuwa na ile mabest na mabest kwamba unanikodi na kuja pale nachafua na watu wangu, basi riski inapatikana kubwa Mungu.
So ile crew bado unayo au umeshaachana nayo?
Ile crew bana nimeachana nayo mkoa.
Kwa nini?
Kwa sababu jue sote tuko kwenye gari moja najua, lakini hatuwezi wote kukaa siti ya mbele. Kwa hiyo inakuwa labda Mungu ajalie mmoja atangulie, kuna wakati ukifika mwenyewe unajikuta kwa sasa hivi talent Kinata MC na bawa za chuma naweza kubeba zangu nikapaa nao, lakini this time mwenyewe nahitaji bado ile big support nifike sehemu fulani hivi.
Okay, sawa. Kinata MC, naamini kwamba hii nyimbo ya Don't Let Me Go sio nyimbo yako ya kwanza. Ulishai kujaribu kuimba hapo before. Ulipitia challenge gani mpaka kuja kupata idea mpya na ikakufanya utoke kupitia Don't Let Me Go? Hapo nyuma ulikuwa unakosea wapi?
Mimi nafikiri wakati, unajua wakati ukifika, mimi napenda kutumia mfano kama wakufa, siku yako ikifika, uwe umeshiba, madam uwe una njaa, uwe una tatizo lolote la kifikra, unakufa. Kwa hadi wakati wa kutoka mimi upepo ndio ulifika. Nimefanya sana. Na nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mapenzi Pesa. Na cha mimi na mfukoni sina salali. We mama ukigundua kosa rudi nipate afadhali. Kinata naumia na moyo. No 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 naumia roho yangu. Hiyo hapo nilitoa kikwetu kwetu kule kidogo akaipokea wananchi, sema ndo hivyo unajua kitokea kule na kwa kidogo mtihani. Nikaja kutoa nyimbo moja inaitwa Ufupi Sio Kilema. Ya, nikatandika Ufupi Sio Kilema, watu wakaisikiliza sikiliza kidogo na ikaonekana kama ile. Nikaja kutoa nyimbo nyingine inaitwa Baba, baadaye ndo nikapanda, nikaja kuiachia nyimbo moja inaitwa Nataka Dawa. Hiyo kidogo sio kusini hadi huku Tanzania, maana huko kwetu kule tunaita Tanzania, maana huko unajua kizaliwa kwa kitu kinapaa. Kwa baada ya kufika huku Tanzania ikaonekana Nataka Dawa kidogo watu wanaifahamu, unajua ndio nyimbo ambayo kidogo na ilinipa credit hadi kwetu kule, nikapiga vishosho fulani kwa wakati kidogo, unajua mwilini mtoka na ulindi sio da, yani vishosho fulani ya. Kwa hiyo ikaonekana ile mambo kidogo, kwa katika ile hali ya Mungu kunibadilisha sasa, anataka kunichukua mja wake anipeleke sehemu fulani, ndio ikaja hii idea Don't Let Me Go, unajua katika wakati ambao siujui na muda usiojulikana, lakini ndio fikra Mungu alinipa iko kitu pa kutoka nami kunitoa. Soja Mungu akitaka kupa andiki barua tena. Basi mi boom hii hapa Don't Let Me Go uwanjani hatari.
Hongera sana. Kinata yuko vizuri, yuko vizuri sana. Lakini sasa Kinata, tunaona kwamba Don't Let Me Go umepata nafasi ya kwenda kufanya pale Konde Gang. Ni kwa sababu umetokea kule kusini ukaona nikimbilie Konde Gang au imekuwaje?
Yes, of course. Hii ya kwa nini kufanya Konde Gang hii, mimi nilivyofika hapa da, nilivyokuja kupokelewa na watu ambao wamenipokea, uongozi Kandolo Baba management wao wamenichukua mimi siku hiyo ambayo nimefika, tukaenda studio, kufika studio, I mean tulienda EFM pale, tumefika pale baadaye sana ndo wanakuja kuniambia kwamba bana una session ya kurekodi, na maana wao wakaangalia wao kwamba msanii gani anaweza kukaa kwenye hii. Kwa hiyo katika walifikiriwa wengi, yani wengi waliangaliwa, alitajwa sijui Nandi pale, Maua, Zuchu, nani. Kwa hiyo katika ile si unajua watu kufikiria kwa mtu fulani. Kwa hiyo kutokana na IQ yao, unajua wao wana kitu, mimi nina kitu, wao wana kitu, unajua watafika mbali. Kwa hiyo ile mazingira wakaangalia hapa mwana anakaa Ibra. Kwa hiyo ndo waliangalia kwamba atakaa Ibra. Na mwalimu atakaa Ibra, wasema na pia nini. Wao wana IQ ya kujua nani akikaa itapendeza. Na kweli unajua Mungu akajalia. Kwa hiyo wao ndo walipanga kila kitu. Mimi nilikuja tu kupewa taarifa kwamba bwana unakwenda kurekodi na Ibra Konde Gang. Kwa hiyo mipango yote management wao ndo walifanya ile simple preparation, unajua.
Kinata MC, tunasikia kwamba upo Konde Gang, lakini watu wanazungumza kwamba una mpango wa kuhamia Konde Gang. Wewe ili unalizungumzia vipi?
Yeah. Ili la Konde Gang, Kinata kama Kinata niko chini ya management ya Kandolo Baba as visual, watu wanafahamu, lakini Konde Gang kama Konde Gang ni rebu kubwa duniani sasa, sio Tanzania. Kwa mimi nafikiri hakuna kitu ambacho kinajificha. Kama Kinata nitasaini wa Konde Gang, nafikiri watu watajua, au kama ningesaini wa Konde Gang pia watu wangejua, lakini pia sio Konde Gang tu, ni rebu yoyote ambayo Kinata atasainiwa, iwe ni Tanzanian country or out of this country, watu watapata taarifa kwa sababu hakuna kitu cha siri kinaweza kikafanyika kwenye masuala ya entertainment watu wakashindwa kujua. Yeah.
Okay, sasa Kinata vipi? Kinata ameoa?
Yeah, Kinata namshukuru Allah, Suleiman, naam, maana kuna Kinata na Suleimani. So Suleimani ameoa, ana mke, namshukuru Mungu.
Watoto
Ana watoto pia.
wangapi?
Sita, sijui, sorry, na mtoto mmoja.
Sita.
Ulistuka ukasema na mimi hodari.
Ametisha sana. Mke yupo kwa Bwana Suleiman, si ndio? Mchepuko.
Mimi niko nje ya mchepuko sio dili.
Kwa hiyo mke umekuja naye Dar es Salaam.
Na mke sijaja naye, mke bado yuko mkoani. Unajua Kuna vitu vya kutafuta riski kwamba mimi niko da natafuta, yani the way mwenyewe nimechukuliwa labda hivyo, niko na management sehemu nakaa, pia niko na DJ wangu. Kwa hiyo bado kuna vitu inabidi niviweke sawa. Kwa hiyo Allah akijalia, mipango ikikaa sawa, mwenyewe tu hata mke wangu ataona sasa hivi kweli mume yuko vizuri, kwa hiyo naweza nikakaa na familia yangu. Lakini kwa sasa acha nipambanie nafasi. Unajua kuna nafasi fulani sijui itafika lini, maana mke wangu mwenyewe anajua kwa sababu nimetoka naye mbali, maisha yetu anajua, tujaanza kusafa hapa. Na ukiangalia pia si ni kitu kimoja, mwili mmoja na mke wangu. Kwa hiyo as usual mimi niko da Kinata oh Suleimani, basi na my wife that are here in Dar es Salaam, yes.
Na wife. Umetisha sana, asante sana wewe ambaye unaendelea kuitazama Bongo Exclusive Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Lakini pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Bongo Exclusive. Nenda kule Instagram, Facebook na Twitter. Fanya kama una to follow pale, lakini kulike, kucomment na kushare ni kitu muhimu sana. Ulikuwa na mimi Precious Maina, the hottest queen in town. Tukutane tena next Bongo Exclusive. Ciao.